Nakula mua kwanza.
Ndio.
Unasemaje?
Tuambie pira ambalo umelicheza leo, lakini pia alama tatu ambazo umezipata na magoli matatu dhidi ya Mtibwa Sugar.
Yaani mimi nashangaa hata Tobias Kifaru jana ninavyomwona na jinasi bwana kwambia ana kikosi bora sika sajili jamani. Jamani, Mtibwa amesajili watu. Unajua kusajili kupo aina nyingi jamani. Unajua mtu anapozungumza kwamba kasajili, lazima kwanza umtafakari kwanza mara mbili mbili. Unajua kusajili kupo aina nyingi. Kuna kusajili line, afu kuna kusajili watu. Sasa Mtibwa alichokifanya ni kusajili line sio watu. Unaona bwana? Na ndio maana nisema Mtibwa kwangu mimi huwaga afui dafu jamani, eh? Jamani, ametoka Morogoro vijijini aje kushindana na mimi Yanga ya moto ya kimataifa. Nipo town kama unavyojua siku zote. Mtoto wa kijijini ni mtoto wa kijijini na mtoto mjini mtoto wa mjini tu. Kwa sababu mimi nataka pointi tatu, nilikuwa najua kabisa siku leo nikimtwanga Mtibwa naongoza ligi, unaona bana. Kama nilivyokuwa namuona mwenzangu anaongoza ligi, ameningia kwenye kamba kwa nikiangua ile, yani anaongoza ligi kwa kipointi cha kigoli kimoja. Sasa
Tafuna hiyo.
yani unaambiwa nani Fiston Mayele, yani Fiston Mayele hali mboga ya majani kila siku nyama tu kama unavyomwona. Juzi juzi tunaona amewafilisi CAF mpaka CAF kashaanza kulalamika, anasema Fiston Mayele jamani punguza speed, unaweza kutufilisi mipira sasa, kwa sababu sasa hivi wale CAF sasa hivi yani inatakiwa sasa hivi wanasema kwamba kwa speed hii ya Fiston Mayele inatakiwa wanakuja na pick up ya mipira, unaona. Sasa wakisema waje na mipira miwili, unaweza ukashangaa siku akija kucheza Morrison kesho kutwa hapa. Kipindi cha kwanza unashangaa mipira miwili yote inaondoka, kipindi cha pili kuja kuangalia kwenye benchi la ufundi mipira hamna, mwisho siku goma linaishia pale pale. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba sasa hivi tuna pira kimataifa, tuna pira kitaifa. Sasa huyu leo nimempiga pira kitaifa. Sasa tunasubiria pira kimataifa siku ya Jumamosi. Jamani, unaona ni jinsi gani kwamba kwenye klabu bingwa kwenyewe ninavyopeleka moto na kwambia moto niliowasha mimi hauzimiki mimi. Kwa hiyo siku ya leo nitakuwa mwandike hivi kwamba Yanga yamaliza mazoezi yake hapa Benjamin Mkapa kujiinda na wale Zahara waliokuja na pika pale. Kwa sababu mimi siku ya leo kwenye ligi kuu, kwenye ligi kuu huku mimi huku nafanya mazoezi tu. Ligi kwa mimi akili zangu, nguvu zangu ni klabu bingwa na ndo malengo ya sasa. Huku kwenye nani? Kwenye nani? Kwenye ligi huku mimi nafanya mazoezi. Na kwa nini nafanya mazoezi? Subiri Jumamosi tutakapoona nitakao mbele, kwa sababu Yanga sasa hivi na mapigo mawili. Labda dakika 45 za kwanza naweza akakwambia bwana mdogo, vipi nataka tucheze kibingo bingo na uguse mpira ukiitikia naam, basi nakupeleka ile dakika 45 za mwanzo na wewe ucheze cheze na bingo. Tunajua mimi bingwa mimi. Unacheza kibingwa bingwa. Sasa unaona wiki ile klabu bingwa nilimwacha yule bwana mdogo ati tunaona imemjaza mafuta lita 1 ya mwisho mwisho ndio sasa hivi naondoka anasafiri na mafuta yake lita 1 kama ataisha Kimara Mbezi mimi sielewi. Lakini mimi nishamkanda bwana.
Aziz Ki.
Sasa ndo ile samani kwa watu walisema kwamba oh Aziz Ki sijui kachukua hela nyingi. Sasa ile kuchukua hela nyingi ndo thamani yake pale. Goli ile ukilipima linapata megati 118 point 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 point, yani kama ni umeme ni grade ya taifa. Ukija kwa Morrison na nani yule Mayele, unaona goli ile. Kamchambua wa kwanza, akamvisha kikoi, akamvua kikoi, akamvalisha kanzu, akamwambia blaza unasemaje mpaka hapo? Golikipa akasema namu Mayele, akamwambia basi kama unasema namu, chukua hiyo, hebu chukua hiyo. Mayele akawa anatetema tu, golikipa anabaki anashangaa. Hii ni hatari ya tunapiga robe. Unaona ba? Leo sasa hivi walisema Aziz Ki afungi, sasa wamemuona. Nani anayekuja mwingine?
Watumie salamu mashabiki wa Simba Sports Club ambao kesho wanajiandaa na mchezo dhidi ya Tanzania Prisons.
Wewe kwanza wale sio Simba mnavyozungumza, yule ni Simbilisi. Alafu kingine kila ni chama cha Sakosi cha kuchukua na kukopa. Si unaona makocha wanavyokopa kule ndugu yangu. Wewe hujaona kama kocha kule kakopa kule nani? Chama cha Sakosi kile lipa chukua bila riba. Mua anatafuna kwa. Unajua leo tunakipozewa. Unaona? Sasa kule kakopa Mgundwa. Sasa yule Mgunda akapewa masharti, wale Simbilisi wamepewa masharti kwamba huyu kocha wetu ametoka hapa tumempima na kilo 200. Sasa wale wewe unarudi na kilo 45. Sasa kwa habari za chini chini, nasikia alivyocheza kule CAF kule, nasikia wamempima sasa ile wamemkuta na kilo 150. Sasa akija kucheza na wale wa jela jela baada ya kukandwa atakuwa na kilo 100, akirudi hapa atakuwa na kilo 45. Sasa unaona jinsi gani kwamba baada ya siku mbili tutashuhudia kesi kiunguruma. Kocha watu katoka pale ana kilo 200, amerudi kwa ana kilo 45 na robo. Simbili sana mwendo utoke wapi bwana wewe? Zungumzia mabingwa ambao wanajulikana mpaka na Putin, wewe unazungumzia
Neno moja Zalan FC ambao mnakutana nao Jumamosi hii.
Yule kijumla bwana. Kuna msemo wanasema kwamba hatua mbili mbele. Sasa juzi mimi nimepiga hatua 12 mbele, nimeingia kiuno, mgongo, kichwa, miguu, shati tu linapepea nje. Kwa hiyo Jumamosi nalivuta tu naingia ndani yule kwa heri. Unazungumza kashatoka yule. Yaani anipige mimi tano. Mimi nimetazama kwa kikosi hiki cha B B B B B B B B. Ah, wewe wapi wewe? Zalani kashatoka. Achague mwenyewe. Tunamkanda Jumamosi. Sasa achague mwenyewe. Ataondoka kama alivyokuja usiku kama anawanga na kile kibajaji, si kibajaji si pick up. Atajua yeye mwenyewe. Kwa na yule partner wake aje amsindikize, maana Simbilisa wana timu wanachokifanya wao ni kumwangalia Yanga bingo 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 bingo. Yule Zalani.
Nikashatoka niete mwingine mimi. Nani anaikuja tena mwingine? Allah.
Moja kati ya air fresh ambayo inafanya poa sana duniani ni Poppy, lakini kwa huku kwetu Afrika imekuwa ndiyo air fresh watu wengi wanaiogopa sana. Kwa hiyo unaona kumeandikwa ile box lake juu hawajaweka nailoni yoyote ile. Poppy ambayo sio original utaona kwenye box pale wamekuwekea nailoni. Hiko ni kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kufahamu. Lakini pia ndani ukiingia pale ambapo unaitoa Poppy, Poppy original ukiitoa kwenye kifuniko chake juu utaona pale imeandikwa Diax. Lakini Poppy ambayo sio original kwenye kifuniko chake utaona hawajaandika kitu chochote kile. Bado naendelea kukuambia ile Poppy ambayo ni original kwenye kifuniko utaona kuna upapi umepita pale wa gold. Utaona katika Poppy ambayo ni original ile ule upapi ni mdogo sana, lakini katika Poppy ambayo ni feki wameweka ule upapi ni mkubwa sana. Lakini pia pale ambapo umeshika Poppy original, wewe itikise, itatengeneza mapovu, lakini yale mapovu ndani ya dakika moja ama sekunde 30 utakuta povu lote limepotea. Poppy ambayo sio original, tikisa lile povu itakaa hata kwa dakika 15 halijapotea, ujue hiyo Poppy sio Poppy original. Lakini kama bado unataka kuendelea kujiridhisha, chukua Poppy original kwenye chupa yake, angalia chini, utaona kuna lebo ya moto, lakini pia utaona kuna expire date. Lakini ukishika Poppy ambayo sio original utaona hamna kitu chochote kile. Kama wewe ni mpenzi wa Poppy na muda mrefu sana ulikuwa ukitamani kurudi katika Poppy, basi naomba nikwambia kwamba Poppy bado ipo na imerudi kwa kasi kubwa sana tena Tanzania inapatikana.